Wageni wote wanaoishi nchini kwa mujibu wa sheria, kama shemeji yetu mke wa Sokoine pale Lengatei, eh? Si mnajua tuna mtu anaitwa Sokoine ana mama moja mzungu. Si mnafahamu eh? Yule mama yuko nchini kwa mujibu wa sheria, kwa hiyo atapewa kitambulisho cha taifa. Lakini hata hawa wahamiaji walowezi tutakaowaorodhesha na kuwapa vibali vya ukazi, wana haki ya kupewa, watapewa vitambulisho vya nini? Vya taifa. Sasa je, akikipewa leo mkimbizi anaweza akasema mimi ni raia wa Tanzania? Sawa eh? Akipewa mgeni ambaye anaishi nchini kwa mujibu wa sheria anaweza akasema yeye ni raia wa Tanzania? Ni kitambulisho cha taifa. Lakini wapo watakaopewa kama raia wa Tanzania. Kwa wale ambao ni raia wa Tanzania, kwao kinaweza kikasomeka vinginevyo tofauti na haya makundi mengine. Lakini ni kitu ambacho mwisho wa siku kitakuja kutusaidia sisi kama raia wa Tanzania katika kuondokana na vitambulisho vingine vingi vingi. Kwa kupitia kitambulisho cha taifa, upo uwezekano kikawa kinatumika pia kama kadi ya kupigia kura. Database itakuwa ni moja ya kuweza kuchukua taarifa za raia wote wa Tanzania. Lakini sheria imesema hivi, wako baadhi ya watu ambao wataweza kujipatia vitambulisho vya taifa, sio raia, wakapata.